Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Amen.
So are you okay?
Yes, I'm fine.
You don't want somebody to help you?
I'm well.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama uko hapa
If you are here
na uko na furaha kama mimi, sema Bwana asifiwe.
and you are happy like me, say praise the Lord.
Amen.
Amen.
Bado kuna wachache hawana furaha.
There are few who are not happy.
Nataka niwahakikishia kwamba Mungu yuko hapa.
I want to assure you that God is here.
Na najua sisi wote tunamhitaji.
And all of us, we need Him.
Amen.
Amen.
Nataka umfurahie.
I want you to be happy.
Nataka umlaki.
I want you to go and find Him.
Amen.
Amen.
Na hautaenda nyumbani vile ulikuja.
And you will not go home the way you came in.
Yeye ni mwaminifu.
He is so faithful.
Neno lake ni la kweli.
And His word is true.
Ikiwa uko na imani unamwamini,
If you have faith and you believe in Him, you will not go the same way you came in.
hautaenda vile ulikuja. Ni furaha kuwa katika nyumba ya Bwana siku ya leo.
It is a joy to be in the house of the Lord today.
Shukuru Mungu amenilinda niko mzima.
I thank God He has protected me. I'm whole.
Nashukuru Mungu amewalinda na waona na furahi mko wazima.
I thank God He has protected you. I can see you. Praise the Lord.
Na tunaweza kumpigia makofi mazuri kwa sababu yeye ni mshindi.
And we can clap for Him.
Yeye ni mshindi. Haleluya.
He is so faithful.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Haleluya. Praise.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante.
Hallelujah. Thank you very much.
Kwa niaba ya pastoral staff nataka nialike kila mmoja katika ibada ya siku ya leo.
On behalf of pastoral staff, I want to welcome you, each and every one of you, to today's service.
Kwa niaba ya wahuduma wote wa LTC nataka niwaalikeni wote katika ibada ya siku ya leo.
On behalf of all ministers of LTC, I want to welcome you into the service of today.
Ni furaha kuwaona
It is a joy to see you.
na Mungu atubariki pamoja.
And God will bless us together.
Wageni ambao wametutembelea, asanteni, Mungu awabariki sana.
Visitors who have visited together with us, thank you very much and God bless you.
Karibuni sana mahali hapa, Mungu yuko
You are very welcome this place where Jesus is,
na Mungu atawatendea.
and God will do it to you.
Bora tumwamini
We need to believe in Him, and He will do it.
na atatenda. Ni vyema kuwa katika nyumba ya Bwana.
It is good to be in the house of the Lord.
Okay. Sisi tumeabudu, tumeomba, tumeimba, tumejitolea
We have worshipped, we have praised, we have given ourselves,
na sasa tunangoja tusikie neno lake.
and we want to hear His word.
Mimi ni mtumishi tu.
I'm just a servant.
Acheni tusikie neno lake, acheni tumtafute.
Let's hear His word and let's seek Him.
Mimi ni mtumishi tu.
I'm only a servant.
Naamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi na Mungu anaenda kutenda. Ninatamani kuona watu wakitubu dhambi zao. Natamani kuona watu wakijazwa na Roho Mtakatifu. Natamani kuona watu wakiponywa katika jina la Yesu.
Thank you. Jesus is together with us. I want to see people repenting. I want to see people being baptized in Jesus' name.
Amen. I want us to turn into the book of John chapter 15.
Nataka tugeukie katika kitabu cha Yohana 15.
Once again, thank you, Brother Charles, for leading the service.
Mara ingine asante sana ndugu Charles kwa kuongoza ibada.
And I want to share with you, church, some things that the Lord has put in my heart.
Na nataka kushiriki nanyi kanisa mambo ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wangu.
And it is from the book of St.
John chapter 15.
Na inatoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 15.
These are things that we have heard there before. We've preached from this text many times.
Haya ni mambo tumesikia hapo mbeleni na ni mambo tumehubiri kuhusu mara mingi.
But the Lord wants to bless us. The Lord wants to do something to us. The Lord wants to prepare us today.
Lakini Mungu anataka tuyasikie, Mungu anataka kutenda jambo na Mungu anataka tuyasikie haya siku ya leo.
We have no time to waste.
Hatuna wakati wa kupoteza.
Jesus is coming.
Yesu yuarudi.
Very soon, Jesus will be here.
Hivi karibuni Yesu yuarudi.
So no time to waste.
Hakuna wakati wa kupoteza.
We need to prepare ourselves.
Inafaa tujiandae sisi wenyewe.
We need to come close to Him
Yafaa tuje karibu kwake
because He's coming.
kwa sababu yuarudi.
John chapter 15, and let's start from verse 2. Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away, and every branch that beareth fruit, he purgeth, and that it may be bring forth more fruit.
Yohana 15:2 inasema hivi: kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Verse 3 says, Now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine, no more can ye except ye abide in me.
Mstari wa 3 inasema hivi: ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mizabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Verse 5 says, I am the vine, and ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me ye can do nothing.
Mstari wa 5 unasema hivi: mimi ni mzabibu nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hawawezi kufanya neno lolote.
Then verse 6 says, If a man abide not in me, he is cast forth as branch and is withered, and men gather them and cast them into the fire, and they are burned.
Mstari wa 6 inasema hivi: mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu hunya kusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Verse 7, If ye abide in me, and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you. Herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall ye be my disciples.
Mstari wa 7 inasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na neno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu, kwa vile mzaavyo sana, ninyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Then verse 16. Let's skip some verses up to verse 16.
Turuke mistari kadhaa twende hadi 16.
Ye have not chosen me, but I have chosen you, and ordained you that ye should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it to you.
16 inasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami mkaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
The last part of verse 16 says that whatsoever ye shall ask of the Father in my name, he may give it to you.
Mwisho ya 16 inasema hivi, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
We are here and we need God.
Tuko hapa na tunamhitaji Mungu,
And He's ready for us.
na yeye yu tayari kwa ajili yetu.
Our unbelief is what keeps God away from us.
Kutoamini kwetu ndio kunaweka Mungu mbali na sisi.
But He is saying,
Lakini hapa anasema
whatsoever we ask,
lolote muombalo
He's going to give it to us.
yeye anaenda kuwapa.
He is a faithful God.
Yeye ni Mungu mwaminifu
And His words are true.
na neno lake ni la ukweli.
We want to pray.
Tunataka tuombe.
Mama Kenya, pray for us.
Mama Kenya, tuombee.
Baba, katika jina la Yesu tuko mbele yako Mungu wa ajabu, tumekuja kuchota maji na vyombo mbalimbali. Yesu Kristo, tuwezeshe kupitia mtumishi wako, mpake mafuta yale anaenda kunena. Yesu Kristo, iwe ya kutoka kwako, ikaweze kutufaa kwa siku za usoni kuanzia leo. Baba wa milele, tunakuja kinyume cha nguvu za giza za kutupokonya neno, nguvu za giza za usingizi, za mawazo potofu katika jina la Yesu. Simama na mtumishi wako Yesu Kristo, apande mbegu, Mungu wa ajabu, ili tuwe tawi ambalo litazaa matunda katika jina lako Yesu Kristo, naomba na kuamini.
Amen. Amen. God bless you. You may be seated.
Mungu awabariki, mnaweza keti.
And as we sit down, let's give Jesus a good hand clap.
Na tunapoketi, wacha tupigie Yesu makofi mazuri.
I have prayed
Nimeomba
and have asked God to bless us and
na nimeuliza Mungu atubariki.
also have committed myself to God
Pia nimejitoa mbele za Mungu
so that I will become a blessing to this meeting.
ili nifanyike baraka kwa mkutano huu.
Have dedicated myself,
Nimejitoa mimi mwenyewe,
have dedicated this meeting to the glory of God.
nimesalimisha mkutano hii kwa utukufu wa Mungu,
That whatever is going to take place here,
kwamba chochote kitafanyika mahali hapa
it is for the glory of God.
itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
We are just men and women.
Sisi ni wanadamu tu,
We don't deserve any glory.
hatuhitaji utukufu yeyote, yote ila ni ya Mungu.
It belongs to Him. So I have dedicated this meeting to the glory of God.
So nimetoa mkutano huu kwa utukufu wa Mungu,
And now I want to share with you something with this is going to be just a few minutes.
na nataka nishiriki nanyi kwa muda mchache tu.
And Jesus himself have talked about a tree, and John the Baptist also spoke about this tree.
Yesu mwenyewe akanena kuhusu mti na Yohana pia mwenyewe akanena kuhusu mti.
We have several places in the Bible where it speaks about the tree.
Tuna mahali kadhaa katika Biblia ambayo inanenea kuhusu mti.
You will help me to preach today.
So mtanisaidia kuhubiri siku ya leo.
Jesus himself one time cursed a tree.
Yesu siku moja alilaani mti.
This tree was by the roadside.
Huyu mti ulikuwa umemea kando ya barabara,
And this tree was supposed to bear fruit.
na huyu mti ulifaa uwe na matunda.
And when Jesus went to this tree to eat fruit, it was nothing.
Na wakati Yesu alipitia hapo ale matunda, hakukuwa na tunda lolote.
What happened?
Ni nini ilifanyika?
Jesus cursed that tree.
Yesu alilaani yule mti
And it died from the roots.
na ikafa na ikakauka kutoka mizizi.
That's one part of the Bible that talks about a tree.
Hiyo ni nafasi moja katika Biblia inanenea kuhusu mti.
I want you to think with me.
Nataka ufikirie pamoja nami.
When Jesus talked about a certain tree
Wakati Yesu alizungumzia kuhusu mti fulani ama mti mtini,
or a fig tree, is he really talking about a tree or is talking about something else?
je, ananenea kuhusu mti ama alikuwa ananenea kuhusu kitu kingine?
Then another verse of the Bible says there was a farmer And he had a fig tree in his garden, and for many years it did not produce.
Na katika Biblia inasema kulikuwa na mkulima na alikuwa na mtini, na katika hiyo shamba haikuwa inazaa matunda.
And one day he came and he was angry with the tree, and he said to the caretaker, "Uproot, cut it down. It is wasting time here."
Na akakasirika na huyo mti na akaambia mwenye alikuwa anashughulika katika hilo shamba, kata hiyo mti chini, hatuhitaji, haina manufaa yoyote.
And then the gardener said, "Master, please, let's give it some time.
Na yule ambaye aliyekuwa anaangalia lile shamba akamwambia, mkuu, tafadhali wacha tuipatie muda kidogo.
One season.
Msimu mmoja,
If it doesn't bear, then we will cut it down."
kama haitazaa matunda sasa tutaikata chini.
Again, I want you to help me to preach.
Na pia hata hapa nataka mnisaidie kuhubiri.
What is meant by this tree? Is it the real tree or God is talking about something else?
Je, ni nini inamaanisha hapa? Ni mti kamili ama ni mti ni kitu tofauti?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
But now Jesus wants to make it plain to us.
Lakini hapa Yesu anataka kuiweka wazi kwetu.
Chapter 15 of the book of St. John.
Mstari wa 15 katika kitabu cha Yohana Mtakatifu
It shows us that it's not talking about this tree, but it's talking about us.
inatuonyesha kwamba haineni kuhusu miti hii ya kawaida, bali inanenea sisi,
It's talking about the church.
inanenea kanisa,
It's talking about you and I.
inanena kuhusu wewe na mimi.
Jesus said, "I am the true vine and you are branches."
Yesu akasema mimi ndio mti na wewe ni matawi.
He did not use so many proverbs here.
Hapa hakutumia methali mingi hapa, alikuja wazi wazi
He came straight. And he said, "I am the true vine
akasema mimi ndio mti wa kweli
and you are the branches."
na nyinyi ndio matawi.
And then he said, every branch
Na akasema kila tawi
that doesn't bear,
ambayo haizai,
amen,
amen,
will be cut down
itakatwa chini
and be thrown into the fire.
na itatupwa kwenye moto.
If I can simply explain this,
Kwa urahisi kama naweza elezea haya,
it is like telling us every brother or sister who doesn't bear fruit
inatuambia ndugu yeyote ama dada yeyote ambaye hazai matunda
is going to be cut from the vine.
itakatwa kutoka kwa mzabibu,
It's going to be separated from the vine.
itawekwa kando kutoka kwa mzabibu
And it is going to wither.
na itanyauka
And then it is going to be collected as a firewood.
na itachukuliwa kama kuni
And they will use it to cook food.
na wataitumia kupika chakula.
Is he talking about branches, trees, or talking about us?
Je, inanenea kuhusu matawi, miti ama inanenea kuhusu sisi?
Amen.
Amen.
Is somebody listening here?
Je, kuna mtu anasikiliza hapa?
Amen.
Amen.
Now the Bible tells us that when we repented, when we were baptized in Jesus' name, like we are going to baptize people today, then Jesus or God pays everything and he set us free and he makes us heirs of the things of God.
Biblia inasema wakati tulitubu na tukabatizwa katika jina la Yesu, Yesu alituweka na akatuweka huru.
And then he expects something from us.
Na anatarajia kitu kutoka kwetu sisi.
That's why we have to be careful when we come to church.
Ndio maana inafaa tuwe waangalifu tunapokuja kanisani.
That's why we should be careful when we say Jesus is my Lord and my Savior.
Ndio maana inafaa tuwe waangalifu tunaposema Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu, kwa sababu anatutazama, anakuja kila siku,
Because he is watching. He's coming now and again. He needs to see fruits.
anafaa kuona matunda.
Also, somebody help me here.
Hapa mtu anisaidie pia.
What kind of a fruit is Jesus talking about?
Ni matunda gani ambayo Yesu anayazungumzia hapa?
Amen.
Amen.
Okay, we are quiet.
Tumenyamaza.
I'm not going to beat anybody. I'm just going to preach.
Mimi sitaenda kuchapa mtu, naenda kuhubiri.
This is what God wants us to hear today.
Hii ndivyo Mungu anataka sisi tusikize leo.
What kind of a fruit is God looking?
Je, ni matunda ya aina gani ambayo Yesu anatazamia?
And this is very serious.
Na hii inamaanisha sana.
Because it is either we are cast out or we remain.
Kwa sababu ni ila tutupwe nje ama tubakie.
There's no need of coming to church, being a good member of the church the rest of our life, and then we go to hell.
Hakuna haja ya kuja kanisani tunakuwa washirika wazuri na pia mwishowe tumalizie kuzimu.
That's why God is talking to you today.
Ndio maana Mungu anakuzungumzia siku ya leo.
That's why God is warning us today.
Ndio maana Mungu anatupa onyo siku ya leo.
And He says very, very clearly,
Na anasema wazi wazi,
I am the true vine,
mimi ni mzabibu wa kweli
and you are branches.
na nyinyi ni matawi.
Amen.
Amen.
And every branch,
Na kila tawi.
are you hearing me?
Je, mnanisikiliza?
You need to think about this thing.
Lazima tufikirie kuhusu haya mambo.
Because you are the branch God is talking about.
Kwa sababu wewe ni tawi ambayo Mungu anazungumzia.
Every branch, any branch that doesn't bear fruit is going to be cut off.
Kila tawi ambalo halizai matunda linaenda kukatwa chini.
Do we believe in God?
Je, tunamwamini Mungu?
Is His word true?
Je, neno lake ni kweli?
You are a branch in this vine.
Wewe ni tawi katika mzabibu huu.
Then Jesus said, and the branch, that branch that bears fruit,
Hapa Yesu pia akasema, na tawi linalozaa matunda,
I'm talking about you, brothers and sisters.
inanenea kuhusu nyinyi wa ndugu na wadada.
Amen.
Amen.
If you bear fruit, then He is going to prune you. He's going to feed you. He's going to help you to bear more fruit.
Kama unazaa matunda, anaenda kukupalilia ili upate matunda mengi.
Here is the difference now.
Hapa ndio tofauti iko.
You bear fruit
Wewe unazaa matunda
and you are kept.
na wewe unatunzwa
And you be helped to bear more fruit.
na unasaidiwa kuzaa matunda mengi.
Bear no fruit,
Kama hauzai matunda,
Matthew, Gospel according to Matthew talks something more serious about this.
Injili kuhusiana na Mathayo inanena mambo ya kumaanisha sana hapa.
If you read Matthew chapter 3,
Ukisoma Mathayo 3,
this is what it says.
hivi ndivyo inasema.
An axe
Panga, shoka
is laid down at the root of every tree.
imewekwa chini chini ya kila mti.
So, the farmer will not waste time going home to bring an axe.
So mkulima hataenda nyumbani kuleta panga, shoka.
When he comes and there is no fruit,
Anapokuja anapata hakuna matunda,
the axe is there.
Shoka iko tayari pale, atashika shoka na anaweka chini mti.
Get hold of the axe and cut down the tree. That's what Matthew wrote it.
Hivyo ndivyo Mathayo aliandika akasema.
He doesn't want you to spend time going back home to get an axe. It is there already.
Hataki wewe utumie muda mwingi kwenda nyumbani kuleta shoka, iko pale tayari.
So now, if we are the branches, if we are the tree the Lord is talking about,
Sasa hivi kama sisi ni matawi na sisi ni mti ambayo neno linazungumzia,
then we got to change our thinking.
na sasa lazima tubadilishe mafikira yetu, lazima tubadilishe vile tunavyotenda mambo.
We got to change how we do things. If we are truly going to heaven,
Kama kwa ukweli tunaenda mbinguni,
if truly we know there is hell and there is heaven,
kama kwa uhakika tunajua kuna mbinguni na kuzimu,
then we got to change how we do things.
lazima tubadilishe vile tunavyotenda mambo, kwa
Because the true word of God That?
Je, mnasikia hayo?
Do you think about you now?
Je, unafikiria kuhusu wewe sasa?
We come to church and we enjoy, we sing and we say too many things and then we go home.
Tunakuja kanisani, Tunacheza, tunafurahia wimbo, tunasema mambo mengi na tunaenda nyumbani.
But the creator of heavens and earth,
Lakini muumbaji wa mbingu na duniani, hivi ndivyo anavyosema: kila tawi ambayo halizai inaenda kukatwa, inaenda kukauka na itupwe kwenye moto.
this is what he is saying. Every branch that doesn't bear fruit, it is going to be cut down. It is going to wither and be thrown into the fire. I know there is heaven, and I know there is hell, and I know the fire is still burning.
Na najua kuna mbinguni, na najua kuna kuzimu, na najua moto bado inawaka.
I don't want to go there.
Mimi sitaki kwenda pale.
Now Jesus talks to the church today.
Na yeye Yesu ananena kanisa leo, kama tunataka kwenda mbinguni, lazima tuanze kuzaa matunda.
If we want to go to heaven, we got to start bearing fruit. Amen. Hallelujah. I promised you I'm not going to get anybody beaten. I'm just preaching.
Mimi niliwaahidi sitafanya mtu hapa achapwe, naenda tu kuhubiri.
And because I love you,
Na kwa sababu ninawapenda,
I've just come to show you some things.
nimekuja kuonyesha mambo fulani.
I've come to teach you the secret of bearing the fruit.
Nimekuja kuwapa siri ya kuzaa matunda.
Because I don't want you to be cut down.
Mimi kwa sababu mimi sitaki wewe ukatwe.
Yes, we are members of United Pentecost Church of Kenya.
Ni kweli sisi ni washirika wa UPC.
We are members of the Life Tabernacle Church.
Sisi ni washirika wa kanisa la Hema Iliyo Hai.
And God is talking to us now.
Na Mungu anatuzungumzia sasa.
To the people who believe in one God.
Sisi ni watu tunaamini Mungu mmoja.
To the people being baptized in Jesus' name.
Ni watu ambao wamebatizwa katika jina la Yesu na tumejazwa na Roho Mtakatifu.
And even filled with the Holy Spirit. And God is saying, if we do not bear fruit,
Na Yesu anasema kama hatutazaa matunda,
let's be ready to go to hell.
tuwe tayari kwenda kuzimu.
The Bible doesn't say about adultery.
Biblia haisemi kuhusu uzinzi.
The Bible doesn't say about stealing.
Biblia haisemi ambaye kuiba.
The Bible doesn't say about other bad things that people can do.
Biblia haisemi kuhusu mambo mengine mabaya watu wanaweza fanya.
No.
Hapana,
It is talking about the fruit.
inanena kuhusu matunda, kuzaa matunda.
Bearing fruit. A murderer cannot bear fruit, Brother Charles. So he is not counted in.
Muuaji hawezi kuzaa matunda, so hajahesabiwa ndani.
An adulterer or adulteress cannot bear fruit.
Washerati ama wazinzi hawawezi kuzaa matunda.
It is not talking about them here.
Haiwanenei kuwahusu hapa.
It's talking about good members of the church.
Inakuzungumzia kuhusu washirika wazuri wa kanisa.
It's talking about good men and women of God.
Inazungumzia kuhusu wanaume na wadada wazuri wa Mungu.
And that's why now the Bible clearly says,
Na ndio maana Biblia inasema hapa,
we did not choose him.
sisi hatukumchagua.
Hallelujah.
Haleluya.
Brother Marende did not choose God.
Ndugu Marende, hatukumchagua Mungu.
He found you.
Yeye ndo alikutafuta
And he brought you to his house
na akakuleta kwa nyumba yake
so that you can bear fruit.
ili uzae matunda.
Amen.
Amen.
Many times we didn't think about this. We thought it is just a mango tree or it's just a fig tree or something else.
Mara mingi hatukufikiria kuhusu haya, tulifikiria ni mti wa maembe ama ni mtini ama ni mambo zingine.
But I can see so many trees here.
Lakini ninaweza ona miti mingi sana hapa.
Amen.
Amen.
There is a tree called Brother Ken.
Kuna mti ambayo inaitwa ndugu Ken.
Amen.
Amen.
You know your name?
Wewe unajua jina lako?
There is a tree called by your name.
Kuna mti ambayo inaitwa kwa jina lako
And an axe is laid down there.
na shoka imewekwa pale chini.
Amen.
Amen.
God is serious.
Mungu yuwamaanisha.
Thank you, Brother Bara, for the teaching this morning.
Asante ndugu Obara kwa mafundisho asubuhi ya leo.
And also the MC said also good things about that teaching.
Na kiongozi wa ibada akasema mambo mazuri kuhusu mafundisho hayo.
You can see how serious he is, God.
Unaweza ona vile Yesu anamaanisha.
We talk about so many things. We preach here, we sweat and we jump and we yell.
Tunanena mambo mingi hapa, tunahubiri, tunatoa jasho na tunatoa sauti,
But we still take it lightly.
na bado tunaichukulia kwa urahisi.
After all, there is another Sunday.
Baada ya hayo kuna Jumapili ingine.
After all, there is another day.
Baada ya hayo kuna siku ingine.
But I want you to hear from me.
Lakini nataka mnisikilize.
God chose you.
Mungu alikuchagua wewe.
Probably you don't know this, but God chose you even before you were born.
Labda haujui haya, lakini Mungu alikuchagua hata kabla hujazaliwa.
And He wants you to be a part of His kingdom.
Na anataka uwe sehemu ya ufalme wake.
And you have taken the steps of the plan of salvation.
Na umechukua njia ya wokovu, mpango wa wokovu.
You have repented of your sins.
Wewe umetubu dhambi zako.
But repentance is not the fruit God is talking about.
Lakini toba hapa sio tunda ambalo Mungu anazungumzia.
You have been baptized in Jesus' name.
Umebatizwa katika jina la Yesu.
But baptism is not the fruit that God is talking about.
Lakini kubatizwa sio tunda ambalo Mungu ananenea.
Amen. Bearing fruit,
Kuzaa matunda
it is something that will remain.
ni jambo ambalo litabakia.
Verse 15 says, He chose us so that we can bring forth fruit, and that fruit has to remain.
Mstari wa 15 inatusema alituchagua ili tuzae matunda na hilo tunda litabakia.
As I continue preaching, I want you to examine, I want you to consider some things. I want you to think about you.
Ninapoendelea kuhubiri, nataka ujitazame wewe mwenyewe.
What kind of preaching is this today?
Hii ni mahubiri ya aina gani siku ya leo?
Is somebody going to be thrown into the lake of fire, or is somebody going to go to heaven?
Je, mtu anaenda kutupwa katika ziwa la moto ama mtu ataenda mbinguni?
I promise I'm not going to take long.
Niliwaahidi sitachukua muda mrefu,
But I want to quickly show you some things here.
lakini kwa haraka nataka nionyeshe mambo fulani hapa,
Because if I just preach and say, bear fruit, and I go home, that doesn't help you.
kwa sababu nikihubiri na nikwambie zaa matunda, hiyo haitatusaidia.
I was working on my lesson and I prepared some things, though I may not say everything.
Nilikuwa natayarisha somo langu na nikanakili mambo fulani, hata ingawa sitayasema yote.
We got to know the secret of bearing the fruit,
Lazima tujue siri ya kuzaa matunda,
because God wants to see that fruit.
kwa sababu Mungu anataka aone hilo tunda.
Yes, He knows you are a member of Life Tabernacle Church.
Ndiyo, anajua wewe ni mshirika wa LTC.
You put that aside.
Wewe weka hayo kando.
God wants to see now the fruit.
Mungu anataka aone matunda.
If you don't bear the fruit, get heaven.
Kama hauzai tunda, wewe sahau na mbinguni.
God help us.
Mungu atusaidie.
Somebody lift up your hand and say, God help us.
Mtu ainue mkono na aseme Mungu atusaidie.
We are going to heaven.
Sisi tunaenda mbinguni,
But then there are things that will hinder us.
lakini kuna mambo itatuzuia.
We have forsaken the old life
Tumeachilia maisha ya kale
because we want to go to heaven.
kwa sababu tunataka kwenda mbinguni.
But now God is telling us today,
Lakini sasa Mungu anatuambia siku ya leo,
fruit.
matunda.
Hallelujah.
Haleluya.
Help me to preach.
Mnisaidie nihubiri.
Just tell me fruit.
Wewe niambie tu tunda.
I didn't hear that.
Sikusikia hayo. Tuseme tunda.
Maybe I'll ask each and every one of you to stand by your own and say the word fruit.
Labda nitauliza kila mmoja wenu wasimame na apige sauti tunda.
And shout it. I want to hear that.
Nataka kusikia hayo.
But I am.
Amen.
Amen. Thank you, Brother Marlon. Amen. Nataka nisikie even though sisemi usikize ground, see listen.
I want to hear even though I'm not saying that you listen to the ground.
But I want you to know this is not a joke.
Lakini mimi nataka ujue hii si mzaha hapa.
This is not preaching as usual.
Hii si mahubiri kama ya kawaida.
This is very serious.
Hii ni ya kumaanisha hapa ni kifo na uzima.
It is death and life.
Amen.
Every branch
Kila tawi
that doesn't bear fruit,
ambayo halizai,
with God there's no another day.
kwa Mungu hakuna siku ingine, ni leo.
It is today. Church,
Kanisa, ninawapenda.
I love you. Hallelujah.
Haleluya.
I want you to write down this.
Nataka unakili haya chini.
In order for us to bear the fruit,
Kwa ajili sisi tuzae matunda,
to avoid going to hell,
kukosa kwenda kuzimu.
the secret is we must have deeper intimacy of worship and praise.
Siri ni lazima tuwe na uhusiano wa ndani wa kusifu na kuabudu.
I'm talking about deeper
Nasema uhusiano wa ndani, uhusiano.
intimacy. Hallelujah.
Haleluya.
There are things if you do, you will automatically bear fruit.
Kuna mambo ukifanya kwa mara moja utazaa matunda.
You don't have to struggle to bear fruit.
Haufai kumenyana kuzaa matunda.
There are things that you have to do.
Kuna mambo inafaa ufanye.
You got to have the deeper worship and praise.
Lazima uwe na uhusiano wa ndani wa kuabudu na kusifu.
So when you come before God,
Unapokuja mbele za Mungu, wakati uko peke yako, mahali popote uko,
when you are on your own, wherever you are, you got to have deeper worship and praise of God.
lazima uwe na uhusiano wa ndani wa kuabudu na kusifu.
You do that, you will automatically bear fruit.
Ukifanya hivyo, kwa mara moja utazaa tunda.
Why?
Kwa nini?
Hebrew chapter 13 and verse 15 says,
Wahibrania 13:15 inasema hivi.
by him therefore let us offer as the sacrifice of praise to God continually. That is the fruit of our lips, giving thanks to his name.
Hebrew 13:15 inasema hivi: basi kwa njia yake yeye na mtupe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliyo na iliungamayo jina lake.
The Bible is talking about the fruit.
Biblia hapa inasema kuhusu tunda.
And so when we worship God continually, when we praise God from our hearts,
Na kwa sababu tunapomwabudu Mungu kwa kuendelea, tunapomsifu kutoka ndani ya moyo wetu,
amen, whether there is keyboard or not keyboard,
amen, kama kuna keyboard ama hakuna keyboard,
amen,
amen,
because the worship doesn't come from the instruments.
kwa sababu kuabudu hakutoki kutoka vyombo.
The worship comes from our hearts.
Kuabudu inatoka ndani ya moyo wetu.
If we deeply worship God,
Kama kwa undani Jiandaa kuabudu, lazima ujue inakusaidia
You got to know it is helping you not to be pulled down.
ili usikatwe chini.
Amen.
Amen.
Didn't we hear the word fruit
Je, hatukusikia neno tunda
of our mouth?
kwa ya mdomo wetu?
You don't have to struggle.
Wewe haufai kumenyana sana.
No.
Hapana.
God loves us.
Mungu anatupenda.
If we are going to seriously worship God,
Kama kwa uhakika tunaenda kumwabudu Mungu.
amen.
Amen.
There's somebody who had come to do research here on Sunday.
Kuna mtu alikuwa amekuja hapa ili ajifundishe utafiti fulani hapa.
Was sent by a certain university to come and do some research.
Alikuwa ametumwa na chuo fulani aje afanye utafiti fulani hapa.
And the first thing he mentioned to me is about the praise and worship he saw in this church.
Na jambo la kwanza aliyoninenea ni kuhusu kusifu na kuabudu alipoona kanisani hili.
That tells me there was somebody here who deeply worshipped God,
Hiyo inaniambia kulikuwa na mtu hapa kwa ndani alimsifu Mungu, kwa undani alimwabudu Mungu.
who deeply praised God. We are not compelled to worship God.
Sisi hatulazimishi kumwabudu Mungu, tunaifanya kutoka ndani ya roho.
We do it from our hearts. If we do it, we'll bear fruits of our mouth.
Kama tunaifanya, tutazaa matunda ya midomo yetu.
Hebrew 13, that's what it tells us.
Waebrania 13 hivyo ndivyo inasema.
Every branch that does not bear fruit
Kila tawi ambalo halizai tunda iko kwenye hatari
is in danger of being detached from the main.
kwa kuondolewa kutoka kwa mti.
Amen.
Amen.
Did I help you?
Je, nimewasaidia?
Let's continue.
Tuendelee.
If you deeply worship God
Ukimwabudu Mungu kwa undani
and have that intimacy,
na uwe na uhusiano,
intimacy like between a husband and a wife.
ni uhusiano kama wa mke na mume.
If I can explain that word, maybe the easiest way is to say that relationship.
Kama naweza elezea hilo neno, naweza sema kwa urahisi ni uhusiano wa mke na mume,
That somebody can die because of the other.
kwamba mtu anaweza kufa kwa ajili ya mtu mwingine.
Amen.
Amen.
There was one lady,
Kulikuwa na mwanadada mmoja
and people thought she was weak.
na watu wakafikiria yeye ni mdhaifu.
I want to show you how intimacy works.
Nataka niwaonyeshe uhusiano vile inafanya kazi.
They had a Volkswagen.
Walikuwa na gari ya Volkswagen,
Those small Volkswagen, I don't, do they have another name or just, it is a Beetle.
zile gari ndogo za Volkswagen Beetle, na engine iko pale nyuma,
And the engine is at the back. Then the husband was changing the wheel.
na mume alikuwa anabadilisha mgurudumu,
And then, accidentally, the jack slipped.
na kwa ajali ile jaki ya kuinua mguu ikaanguka,
And the Volkswagen fell on this man.
na ile gari ikaangukia yule mtu.
And when he shouted,
Na wakati alitoa sauti,
this woman came from the house
huyu mke akatoka kutoka kwa nyumba na akainua, na akashika ile gari,
and grabbed the Volkswagen. And because of faith,
na kwa ajili ya imani
and because of love and intimacy,
na kwa ajili ya upendo na uhusiano akainua ile gari.
she lifted up the Volkswagen. This is the true story.
Hii ni hadithi ya ukweli.
If you told her to lift it before, she could not. She could tell you, no, I can't, I'm a woman.
Labda ungemwambia inue hapo mbeleni, angekwambia la, siwezi, siwezi hapa.
But now part of her body is now suffering here.
Lakini hapa sehemu ya mwili yake iko pale chini inaumia.
She lifted up that car.
Akainua lile gari.
Hallelujah.
Hallelujah.
That the intimacy we are talking about, when you come to worship God, worship like you'll never do it again.
Hiyo ndio uhusiano tunanena. Unapokuja kuabudu Mungu, mwabudu kama hautamwabudu tena.
Remove your clothes.
Wewe
Is still having his coat, I'm not going to move mine.
Wewe usiseme sababu askofu bado ako na koti lake, mimi sitaondoa langu.
Ethics. Ministerial ethics demands that I dress when I'm preaching to you.
Mafundisho inasema mimi nivae hivi ninapohubiri.
But that does not restrict you, Brother Ken. You can rip that jacket, throw it away, and worship God.
Lakini hiyo haikuzuii ndugu Ken, unaweza itoa na uitupe.
And by doing so, you are bearing fruit.
Na unapofanya hivyo unazaa matunda.
Amen. Hallelujah. Okay, I want to finish this now.
Nataka nimalize hii sasa.
Number two, secret number two.
Siri ya pili,
You got to make sure, don't struggle to bear fruit.
wewe usimenyane kuzaa matunda.
Just develop godly character.
Wewe toa tabia ya uungu.
Don't struggle.
Wewe usimenyane.
Don't do this and that.
Wewe usifanye hii na ile.
Just develop
Wewe toa
godly character.
tabia ya kiungu.
Remember the other day we said, you have to move to supernatural.
Ukumbuka hiyo siku nyingine tulisema lazima uwe utoke kwa ukawaida.
That's what God wants us to do.
Hivyo ndivyo Mungu anataka tufanye.
If you are going to try to become like Christ,
Kama wewe unafaa kuwa kama Kristo,
I'm not bringing a new teaching.
mimi sileti mafundisho mapya.
The Bible tells us we have to be like Christ.
Biblia inatuambia lazima tuwe kama Kristo,
The reason why we don't bear fruit,
sababu hatuzai tunda
it is because we don't endeavor, we don't try to become like Christ.
ni kama hatujaribu kuwa kama Kristo.
But if you don't know, you don't have to struggle.
Lakini kama haujui, wewe haufai kumenyana.
Just believe in God.
Wewe amini Mungu,
Because one of the promises He has given to us, it is to give us strength to be partakers of divine nature.
kwa sababu ahadi moja ambayo ametupea sisi ni kutupa nguvu na kuwa wamiliki wa,
For us to be like Christ,
ili sisi tuwe kama Kristo.
it is to be partakers of divine nature.
Ni kuwa washiriki wa asili ya kiungu.
Yes, we are men and women.
Ndiyo, sisi ni wandugu na wadada,
But heaven demands
lakini mbinguni inaamrisha
that we become like Christ.
kama sisi tuwe kama Kristo.
If we are going to heaven, if you want to see God, then heaven demands that we become like Christ.
Kama tunaenda mbinguni, kama tunataka kuona Mungu, mbinguni inaamrisha sisi tuwe kama Kristo.
We are not trying to force something.
Hapa hatufai kusukuma mambo.
It is written.
Imeandikwa, ni mapenzi ya Mungu.
It is the will of God that He wants to make us like Him.
Anataka tufanye kama yeye.
One of the promises, He is going to give us the power to become children of God.
Ahadi moja, anaenda kutupa nguvu kuwa wana wa Mungu.
It is written.
Haleluya! Imeandikwa,
It is written.
imeandikwa.
How are you going to bear fruit?
Wewe unaenda kuzaa matunda aje?
Remember, there is danger here.
Kumbuka kuna hatari hapa.
There is an axe laid.
Kuna shoka imewekwa chini.
There is a panga or a saw ready to cut the branch
Iko upanga ambayo iko tayari kukata tawi
because of lack of fruit.
kwa sababu ya kukosa tunda.
Amen.
Amen.
That's another secret.
Hiyo ni siri nyingine.
And this, when you deeply, intimately worship God,
Na ukiabudu Mungu kwa undani, kwa uhusiano wa undani,
this other just come automatically.
haya mengine yanakuja tu.
You don't have to struggle to become like Christ.
Wewe haufai kumenyana uwe kama Kristo.
Just have intimacy with Him.
Wewe kuwa na uhusiano na yeye.
You worship Him.
Wewe mwabudu.
You bear fruit of your mouth.
Wewe zaa matunda ya mdomo wako,
And you will find yourself developing godly character.
na wewe utajipata ukitoa asili ya kiungu, na
And you are bearing fruit.
For me, Proverbs chapter 11 and verse 30.
Mtu atusomee.
If you find it, whether English or Swahili or any other dialect, just go ahead and read.
Ukiipata, Kizungu, Kiswahili, ukipata tuenda mbele na usome.
Proverbs 11, verse 30.
Proverbs 11:30.
Proverbs 11:30, the Bible says, "The fruit of the righteous is a tree of life."
I want you to repeat that.
Nataka urudie hayo.
The fruit of the righteous is a tree of life.
Go ahead.
And he that winneth the soul is wise.
Oh, hallelujah.
Haleluya. Kwa Kiswahili inasema hivi, mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, naye mwenye hekima huvuta roho za watu.
What am I going to do now here?
Sasa nitafanya nini hapa?
Amen.
Amen.
Every branch that does not bear fruit,
Kila tawi ambalo halizai tunda
it is going to be cut down.
inaenda kukatwa chini.
Proverbs 11
Methali 11 na 30 inasema hivi
and verse 30. It says, the fruit of righteousness.
kwamba tunda la mwenye haki,
There is something that you do and automatically you bear fruit.
kuna jambo unafanya na mara moja unazaa tunda.
Amen.
Amen.
The Bible says, with that, the Bible says, and those people who win souls,
Biblia inasema, na Biblia inasema wale watu ambao wana okoa mioyo, wanatafuta nafsi, mioyo,
they are wise.
wao ni wenye hekima. Amen.
It started with what?
Inalianza na nini?
The fruit of.
Tunda la mwenye haki.
And we can read that with John chapter 15. Any branch that does not bear fruit, it is going to be cut.
Na tunasoma hiyo na Yohana 15, kila tawi ambalo halizai tunda linakatwa chini.
So we are soul winning.
Kwa hivyo sisi ni watu ambao tunaenda kutafuta mioyo.
We have talked about witnessing. We have talked about preaching to the people. We have talked about all these things. We talk them every day.
Tumeongea kuhusu kushuhudia, tumeongea kuhusu kuhubiria watu, tumeongea mambo haya kila siku.
And the Bible says the tree that doesn't bear fruit is going to be hewn down.
Na Biblia inasema na mti ambao hauzai unaenda kukatwa chini.
And now Proverbs says, and the fruit of righteous it is the tree of life.
Na hapa Methali inasema, na inasema tunda la mwenye haki ni kwamba ni mti wa uzima, ni kutafuta mioyo na mioyo.
And soul winners are wise. What is opposite of wise?
Je, kinyume ya mwenye hekima ni nini?
I didn't say that.
Mimi sikusema hivyo.
So if we don't bear fruit,
So kwa hivyo kama hatuzai matunda,
where does that place us?
hiyo inatuweka wapi?
Amen.
Amen.
We have talked about go witness to somebody. Go tell somebody about Jesus Christ. Go. No, I don't want you to go and preach.
Tumesema enda ushuhudie watu, enda ulete mtu. Mimi sitaki uende uhubiri.
I'm not sending you to the street to preach.
Mimi sikutumi kule barabarani uende uhubiri.
Amen.
Amen.
But I want you to know deep in your heart,
Lakini nataka ujue ndani ya moyo wako, watu wa Mungu, wanaume na wanawake wa Mungu, nataka ujue ndani ya moyo wako,
people of God, men and women of God, I want you to know deep in your heart, soul winning is wisdom.
kutafuta mioyo ni hekima.
We talk about,
Tunainenea,
we remind ourselves every now and then about it.
tunajikumbusha sasa na wakati mwingine kuhusu hayo,
But it is just another preaching.
Lakini hii ni mahubiri tu ingine, na tunakuwa na Jumapili tu ingine ambayo tunakuja na tunaisikia tena.
And we have another Sunday. We're going to come and hear it again. Amen.
Amen.
The branch that doesn't bear fruit,
Tawi ambalo halizai tunda.
good men of God,
Wandugu na wadada wa Mungu,
the branch that doesn't bear fruit,
tawi ambalo halizai tunda
it is going to be cut down.
inaenda kukatwa.
Good ladies, good women of God.
Wadada wazuri wa Mungu,
That is the word of God.
hilo ni neno la Mungu.
The branch that doesn't bear fruit, it is going to be cut down.
Lile tawi ambalo halizai tunda linaenda kukatwa chini.
I'm not talking about the orange or about the mango tree or the guavas. Or no, I'm talking about souls.
Mimi sinenei kuhusu miti ya machungwa, miti ya maembe, mimi nanenea kuhusu mioyo.
That's what the Bible talks about.
Hivyo ndivyo Biblia inazungumzia.
Somebody tell me to go back to the altar.
Mtu aniambie niende pale kwa madhabahu.
You know, sometimes I can slap somebody. I don't want to do that.
Ndio mara nyingine naweza piga mtu kofi.
Why?
Kwa nini?
Because I want to pull you
Kwa sababu nataka nikuvurute
to a place where God will bless you.
mpaka mahali ambapo Mungu anataka uwe.
I don't want you to go and do a street meeting.
Mimi sitaki wewe uende kule nje na uweke mikutano ya barabara.
Maybe you will not do it.
Labda wewe hautaifanya, lakini kumbuka, kutafuta mioyo ni kwamba ni hekima.
But remember, soul winning is wisdom. Who wins people, they are wise.
Wewe kuvuta watu ni watu wenye hekima.
I don't want you to go to the streets.
Nataka wewe uende kwenye barabara.
I didn't want you to go to the streets.
Mimi sitaki wewe uende huko kwenye barabara,
But don't hide your salvation.
lakini wewe usifiche wokovu wako.
Just leave it open.
Wewe uachilie wokovu wako,
Even if you don't go to the streets,
hata kama hauendi kwa barabara.
leave your faith, your salvation open so that each and everybody can see it.
Wachilia imani yako na wokovu wako wazi ili kila mtu aone.
Let the neighbors know that you are a Christian.
Wacha majirani wajue wewe ni Mkristo.
Let the neighbors know that you have a God by the name Jesus.
Wacha majirani wajue una Mungu, jina lake ni Yesu.
Don't go to the street because you don't want to go.
Wewe usiende kwenye barabara kwa sababu hautaki kwenda,
But don't hide
lakini usifiche
your salvation.
wokovu wako.
Amen. Does your neighbor knows that you are a Christian?
Je, majirani wako wanajua kwamba wewe ni Mkristo?
Do they know that your God is Jesus?
Je, wanajua kwamba Mungu wako ni Yesu Kristo?
Just that.
Hivyo tu.
Sister Elf,
Dada Elfu, wewe ni dada mzuri, Mungu akubariki.
you're a good lady. God bless you. Please don't go to the streets.
Wewe usiende kwenye barabara, hapana.
But just let everybody know that
Lakini wacha kila mtu ajue kwamba wewe umeokolewa.
you are saved. Let them know.
Wacha wajue.
That alone is a testimony.
Hivyo tu peke yake ni ushuhuda.
Amen.
Amen.
The problem is, we live with the people and they don't know that we are saved.
Shida hapa ni tunaishi na watu na hawajui kwamba tumeokoka, hawajui kwamba sisi ni Wakristo,
They don't know we are Christians. They have never heard you speak in other tongues.
hawajaisikia ukinena kwa lugha.
Uh-huh. Don't go to the streets.
Wewe usiende kwa barabara huko,
But let them know there is a gift of the Holy Ghost.
lakini wacha wajue kuna mtu amejazwa na Roho Mtakatifu.
Let them know there is tongues.
Wacha wajue kuna ndimi.
Don't go to the streets.
Wewe usiende kwa barabara.
Amen.
Amen.
But Mzobara, I'm not against the street. You go ahead and just do.
Lakini Mzee Obara, mimi siyuko kinyume na kuhubiri kwa barabara.
But I'm talking to the church.
Endelea. Mimi nanenea kanisa, kwa Kwa sababu mzee Bara,
Because Mzee Obara, Hata ukitumia kamba kuvuta watu waende street hawataenda.
even if you use rope to take these people to the street, will not go.
Na Yesu anangoja pale.
And Jesus is waiting there.
Basi usifanye hivyo.
Don't do it.
Lakini wacha watu wajue umeokoka.
But let people know that you are saved.
Wacha neighbors wajue kuna Roho Mtakatifu.
Let neighbors know that there is Holy Spirit.
Wacha neighbors wajue kuna mtu hapa ambaye anaweza kutuombea tukigonjeka.
Let neighbor know that there is person here who can pray for us when we are sick.
I have no problem with you if you go around praying for people. I'm not going to blame you all to.
Mimi sina shida na wewe ukienda ukiombea watu, mimi sina shida na wewe, enda ufanye hivyo.
Just go do it. Go and do it.
Wewe enda ufanye.
Amen.
Amen.
Just be ready. Listen, if there is in the neighborhood somebody who is suffering, go and knock the door and tell them, I've come to pray.
Wewe sikiza tu kwa majirani, kama kuna jirani ako na shida, wewe enda ubishe na uambie nimekuja kuomba.
Don't go to the streets.
Wewe usiende kwa barabara,
But let them know there is somebody who has intimacy with God.
lakini wacha wajue kuna mtu ambaye ako na uhusiano na Mungu,
And that will change this church.
na hiyo itabadilisha kanisa hili.
It is just one or two people who clapped.
Ni watu wawili tu ambao wamepiga makofi.
Can we give Jesus a good hand?
Je, tumpe Mungu makofi ya sifa?
If you didn't know,
Kama haukujua,
I want you to know today
nataka ujue siku ya leo ya kwamba kushuhudia na kuchukua mioyo ni hekima.
that witnessing, soul winning is wisdom. Amen.
Amen.
So when we don't want wisdom,
Kwa sababu wakati ambao hatutaki hekima, je, tunachukua nini hapa?
so what are we taking? Yes. Oh, God help us.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amen.
And the last one.
Na ya mwisho, siri ya nne,
Secret number 4. And I want you to remember this.
na nataka ukumbuke haya, kwa hata kawa ninahubiri, lakini pia nafundisha
Though I'm preaching, but I'm also teaching. I'm showing you how you can bear fruit
na kuonyesha jinsi ya kuzaa matunda
so that the axe is not used against you,
ili shoka isitumiwe kwako, ili wasikukate.
so that they don't cut you off. With God. You know, if you have intimacy with God,
Unajua kama uko na uhusiano na Mungu
developing godly character will just come by itself.
na kuwa na hisia ya kiungu inakuja tu yenyewe.
Soul winning will be automatically part of your life.
Kuleta mioyo inakuwa tu ni nafasi ndani ya maisha yako.
And now, to disciple souls or discipling souls.
Na sasa hapa ni kufundisha mioyo.
We need people in the church who are strong enough,
Tunataka watu kanisani ambao wako na ujasiri ya kutosha,
who are mature enough,
ambao wamekomaa
and fruitful enough
na ambao wanazaa matunda ya kutosha
to disciple someone
ili wafundishe mtu
and help bring them to the maturity.
na wasaidie kuwaleta katika ukomavu.
Many souls,
Wa mioyo mingi,
many people came to God
watu wengi walikuja kwa Mungu
and they died when they were still young.
na wakafa bado wakiwa wachanga kiroho.
Spiritually dead.
Walikufa kiroho
Because there was not a mature person who can disciple, who can bring them to the kingdom of God. And instead of feeding them with the milk and honey, they fed them with the poison.
Walikufa sababu hakukuwa na mtu ambaye amekomaa kiroho wa kuwafundisha. Walikufa wakinywa maziwa ila hawakuwa wanakula nyama.
If all of us can be people who disciple other people,
Kama sisi wote
Bearing fruit.
Wewe unazaa matunda.
Every branch that doesn't bear fruit will be cut down.
Kila tawi ambalo halizai linakatwa.
What kind of a branch are you?
Wewe ni tawi la aina gani?
So when we see people coming to Christ,
Tunapoona watu wakija kwenye Kristo,
Sister Lucy, thank you. God bless you.
Dada Lucy, asante, Mungu akubariki.
The Lord bless those young men whom you have reached.
Mungu abariki hao vijana wawili ambao umefikia.
God has a good plan with them.
Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yao.
God will do great things in their life.
Mungu atafanya mambo makuu ndani ya maisha yao.
You will be part of that.
Na wewe utakuwa sehemu ya hiyo.
Oh, Brother Marende, you brought somebody. I didn't forget.
Ndugu Marende, ulileta mtu. Amen.
Those who win souls are wise.
Ambao wanatafuta mioyo wako na hekima.
Sister Lucy, soul winners are wise.
Dada Lucy, wenye watafuta mioyo ni wenye hekima.
Amen. Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Oh, I feel like I want to dance a little bit.
Nahisi ni kama nataka kucheza kidogo. Amen.
But now we have to be careful
Lakini lazima tuwe waangalifu
on how we deal with these people who come to church.
vile tunashirikiana na hao watu ambao wanakuja kanisani, wale ambao wamekaa hapa kwa muda.
Those who have been here for long. We need to be good people to disciple other people.
Lazima tuwe watu wema wa kufundisha wengine.
Don't tell them some things that will break their heart.
Wewe usiwaambie mambo ya kuwavunja moyo yao.
You know, I was following somebody
Unajua, nilikuwa nafuata mtu
who came and then they went away.
ambaye alikuja kanisani na akaenda nje,
And then I was listening.
na nilikuwa namsikiliza,
And I heard that so and so told me this and that.
na nikasikia akiniambia fulani wa fulani akaniambia fulani na fulani.
Amen.
Amen.
So and so told me there is another good place.
Mtu fulani akaniambia kuna mahali pazuri mahali fulani.
Do you have another better place than this?
Je, tuna mahali pazuri kuliko hapa?
What is it that we don't have here?
Ni nini ambayo hatuna hapa?
We have God here.
Tuna Mungu hapa.
You have a handsome pastor here.
Wewe uko na mchungaji tabasamu hapa. Tabasamu. Amen. Kweli. Mtanashati. Tabasamu.
So each and every one of us
Kila mmoja wetu hapa
should endeavor to disciple somebody.
lazima uangalie kufundisha mtu.
Bring them to Christ.
Wewe mlete kwa Kristo.
Make them love the church.
Wewe mfanye apende Kristo.
Make them love God.
Mfanye apende Yesu.
And when you are doing that, I want you to know this.
Na unapofanya vile, nataka ujue hii.
You did not bring them.
Wewe haukuwaleta.
Somebody brought them.
Mtu fulani aliwaleta.
But for you to become a part of that process,
Lakini wewe uwe sehemu ya hayo.
disciple them.
Wewe wafundishe.
Tell them good things about the church.
Waambie mambo mazuri kuhusu kanisa.
Tell them good things about God.
Wewe waambie mambo mazuri kuhusu Mungu. Hallelujah.
Shall we stand?
Tusimame na miguu yetu.
Amen. Hallelujah.
Amen. Amen.
Praise God.
Asifiwe.
This is very serious, brethren.
Hii inamaanisha wandugu, hii si mahubiri tu, hapana.
This is not just preaching. Every branch that doesn't bear fruit
Kila tawi ambalo halizai matunda inaenda kukatwa.
it is going to be cut down. Is this just ordinary preaching?
Je, hii ni mahubiri tu ya kawaida?
Amen.
Amen.
We need to pray and ask God to help us.
Lazima tuombe na tuambie Mungu atusaidie.
Me, I want to go to heaven.
Mimi nataka niende mbinguni.
God help me to bear fruit.
Mungu unisaidie ili nizae matunda.
Amen.
Amen.
I have told you things that you can do,
Nimekuambia mambo ambayo unaweza fanya
and automatically you bear fruit.
na mara moja tu unazaa matunda.
If you need this, I can give it to you.
Ukihitaji haya, mimi naweza kukupatia nakala hii,
Or if there is going to be a public demand, I can preach it again.
na kama kutakuwa na watu wakiitisha tena, naenda kuyahubiri tena.
Amen.
Amen.
I love you.
Ninawapenda sana.
We need to pray a prayer.
Nataka tuombe ombi,
Ask God to help us.
tuulize Mungu atusaidie.
I don't want to be cut down.
Mimi sitaki nikatwe.
No, I want to go to heaven. I want to see Jesus.
Hapana, mimi nataka niende mbinguni na nataka nimuone Yesu.
He has prepared a place for me.
Yeye ameandaa mahali kwa ajili yangu.
I want to see that place.
Mimi nataka nione mahali pale,
And if bearing fruit is going to stop me,
na kama kuzaa tunda inaenda kunizuia, Mungu anisaidie.
God help me. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
I'm not going to beg anybody to come here and pray.
Mimi sitaenda kuuliza mtu aje hapa na aombe,
But this is very, very serious.
lakini hii inamaanisha sana.
Jesus is coming.
Yesu yuwaja
And many people will become firewood.
na watu wengi watafanyika kuni.
It is my prayer that none of us here
Ni maombi yangu kwamba hakuna mmoja wetu hapa
will be thrown into the lake of fire
ambaye atatupwa kwenye ziwa la moto
because of lack of fruit.
kwa sababu ya kukosa matunda.
We are talking of something very simple.
Tunaongea jambo rahisi sana.
From today, change your worship. Change the way you worship God.
Kuanzia leo badilisha kuabudu kwako.
It is a way of bearing fruit.
Ni njia moja ya kuzaa matunda.
Amen.
Amen.
So don't just do it for the sake of doing it.
Wewe usifanye tu kwa ajili ya kuifanya,
But do it because of intimacy that is there between you and God.
lakini ifanye kwa ajili ya uhusiano uliopo kati yako na Mungu.
Every day when you wake up, just pray that God help me. I want to become like you.
Kila siku unapoamka unaomba Mungu, nisaidie, nataka kufanyika kama wewe.
When you do that, you automatically bear fruit.
Unapofanya vile, kwa mara moja unazaa matunda.
And remember soul winning, remember witnessing, remember preaching. If you are able to preach, preach. If you are not able to preach, just display your faith, your salvation to the people.
Kumbuka kuokoka, kumbuka kuzaa matunda. Kama hauwezi enda kule nje uhubiri, weka wokovu wako wazi ili watu waone.
Let people in the village say, oh, we have a sick person here. Call Brother Charles to come and pray for us because you have just made it open.
Wacha watu wa kijiji waseme tuko na ndugu Charles hapa na tuko na mgonjwa hapa, tumuite aje amuombee, sababu ameweka wokovu wake wazi.
I didn't send you to the streets,
Mimi sikukutuma kule barabarani,
but don't hide.
lakini wewe usifiche.
The Bible says we are the salt of the world.
Biblia inasema sisi ndio chumvi wa dunia.
Where is your taste?
Wewe ladha yako iko wapi?
You know the salt doesn't go telling people, I have... No, you just eat it and you feel it.
Unajua chumvi haiendi ikiambia watu nina ladha. Unakula tu na unasikia ladha ya chumvi.
And the Bible says, you are the salt.
Na Biblia inasema wewe ni chumvi ya dunia.
And the Bible again says, you are the light of the world.
Na Biblia inasema pia wewe ndio mwangaza wa dunia.
If you put on the light, it doesn't shout, oh, I am here. You just see it.
Ukiweka mwangaza on, haipigi sauti niko hapa, unaona tu mwangaza.
If you cannot go to the streets,
Kama hauendi barabarani,
don't hide your salvation.
wewe usifiche wokovu wako.
Display it.
Wewe iweke wazi.
Let people know that we have
Wacha watu wajue Tuna mtu fulani
they can go for prayer.
ambaye wanaweza mwendea kwa maombi.
Amen.
Amen.
I want us to pray.
Nataka twende mbele za Mungu.
I want us to have time.
Nataka tuwe na wakati.
This is something that is very serious.
Hii ni ya kumaanisha sana.
I'm just trying to restrict myself. Otherwise, I'll preach with tears.
Najaribu tu kujizuia, ila tu ningehubiri na machozi,
Because this is not just another preaching.
kwa sababu hii si mahubiri tu ingine ya kawaida.
I'm telling you the truth. I'm just restricting myself.
Nawaambia ukweli kwamba najizuia.
Amen.
Amen.
Let's have a short chorus.
Wacha tuwe na pambio fupi
Unless everybody go to prayer.
na kila mtu aende kwenye maombi,
And when we go to prayer, you got to stop playing the keyboard
na tunapoingia ndani ya maombi itabidi ukome kucheza keyboard
so that even you can also pray.
ili wewe pia uende kwenye maombi.